Asifiwe.
Amen.
Tunaanza na kipengele cha kusema ofisi inatakiwa kufyekwa nyasi. Je, ofisi yako wewe ya mwanandoa, ofisi ya wewe mke, ofisi ya wewe mume, kwa nini unaacha pori? Hujui ni dhambi? Fyeka! Unaacha mapori kama ya Amazon. Sio sawa, sio sawa kabisa. Ndoa nyingi wanaume wanatoka nje ya ndoa, mwanamke hajielewi, hajawahi kufyeka Amazon, hajawahi kufyeka ofisi kabisa. Msitu umekuwa kama wa Amazon. Sikiliza, mimi nikutobolee kweli leo, nikwambie ukweli. Unapokuwa unaacha pori hivyo, mme anapotaka kukusalimia anaumia. Mme anafanyaje?
Anaumia.
Mje hata kama mnajidai mnainamisha vichwa chini. Wengine hapa ninapoongea bado mapori hayajafyekwa. Uchafu ni dhambi. Uchafu ni nini?
Ni dhambi.
Ni dhambi kama dhambi zingine. Mbona wewe ufyeki mapori? Hujui kwamba hata mtoto wa mwenzio anapokuja kukusalimia anaumia? Sikiliza, iweke safi. Mimi nimefuatilia, mimi ni mwana research. Ukiona mtu mwanamke amejitambua, amesafisha ofisi na ofisi yake ameideki kabisa, nataka nikwambie, yani ladha na hata utamu unakuwa tofauti.
Amina.
Ladha mpaka utamu unakuwa tofauti.
Tofauti.
Lakini wakiwepo mapori, yani ni shida, maumivu kama yote. Wengine wanapata mpaka maumivu kwa sababu lile pori, yani manyoka yako huko. Kwa nini we mchafu? Kwa nini haufyeki nyasi? Eti hata unapozungumza hivi hujafyeka na unajiamini. Wewe una shida. Tukikuona ulionyoa huko kichwani, tunasema hata huko yuko safi. Kuna sehemu nne, tatu za msingi za kujisafisha. Kwa wanaume ziko nne. Kichwa hapa sisi wanaume, lakini kuna kwapa, kuna ofisi, sehemu za ofisi. Ofisi yako iko sawa? Yaani huku ni shida. Yaani kama mtu ulishaingizwa polini huko, yaani hakuna hata nyembe. Lakini sio kweli.
Amen.
Hapa ninapozungumza hata wewe mwenyewe hujanyoa. Kutokunyoa ni dhambi. Uchafu nini?
Ni dhambi.
Ni dhambi. Sikiliza, usiposafisha, usipojisafisha, iwe ni mume iwe ni mke, yaani haileti raha hata kidogo. Haileti raha hata kidogo.
Kidogo.
Ukijisahau ndipo pale waume zenu wanasema ngoja nikatafute wanaonyoa. Lazima niwaambie ukweli. Wengine wananifuatilia YouTube, sio kwamba sisemi, nasema kweli. Hata hao wa YouTube wananifuatilia si wanandoa. Wengine wapo kwenye ndoa huko ni shida. Umeacha pori kama Amazon, forest ya kutosha, nyembe hadi zikiingia huko zinapinda. Wewe una shida gani? Hebu niangalie usoni, una shida gani? Mwambie jirani yako, hiyo ni pepo. Uchafu ni pepo. Mwambie Roho Mtakatifu akae penye uchafu. Mwambie vipi jirani yangu, uko salama?
Vipi jirani yako?
Mchungaji anapoongea ni kweli anaongea mazito, lakini uko salama? Upo salama wewe?
Asante.
Upo salama? Hamna.
Very good.
Tunaoshana. Jioshe. Kwapa iwe safi, ofisi iwe safi. Hadi hata mume akikuona anaanza kukutamani mapema.
Amina.
Bonge la forest. Mume anasema hili ni mwanamke linajielewa, lina akili au zimeruka. Wanaovuta bangi, wanawake wanaovuta bangi ndio wanaosahau hata kusafisha ofisi. Wewe unavuta bangi?
Hapana.
Wewe unavuta bangi?
Hapana, natimamu kabisa.
Unavuta, unakula dawa?
Hapana.
Unakula cocaine? Wale wanaokula cocaine maana yake muda wa kufagia ofisi, kufyeka ofisi hauna muda huo, haupo. Unashangaa mtu ameokoka hana mpango wa kufyeka ofisi. Mpaka mume aseme wewe una tatizo. Mpaka mume aseme wewe mama ujishtuki, ujishtuki. Wewe mama ujishtuki. Yaani hadi uambiwe. Najua mmenyamaza sana lakini inawafikia. Mkawe mnafyeka hizo forest. Mkawe weupe pee.
Amina.
Mkawe weupe pee, ndio maisha yako yawe kila siku.
Amina.
Kuna wengine wanafundishwa saizi hapa, wakitoka kule ndio wanaenda kuanza kufanyia kazi, siku mbili amesahau. Wewe una matatizo. Wewe una nini?
Una matatizo.
Una matatizo. Masomo kama haya mnafundishwa, nenda ukayafanyie kazi milele na milele, ili ndoa yako iwe salama.
Amen.
Ili iwe ndoa yako iwe nini?
Salama.
Salama.
Hebu muulize, mgeuke rafiki yako, mwambie wewe kweli, hebu nimwambie na kunyongea usoni. Kweli umefyeka Amazon?
Kweli umefyeka Amazon?
Kwambie umefyeka ofisi.
Umefyeka ofisi?
Mwambie shida.
Shida.
Mwambie hii ni shida.
Hii ni shida.
Mwambie hii ni dhambi.
Hii ni dhambi.
Sio mwambie ni dhambi, sema ni dhambi.
Ni dhambi.
Hata wewe unanifuatilia YouTube, hiyo ni dhambi. Umenyoa wewe, umenyoa. Hamna.
Sana.
Ni tatizo. Eti ni mwanamke. Pole Amazon. Unasema unaipenda ndoa yako. Makahaba wana kila siku hauwezi kuona ameachia poli. Iwe ni kwa pani au ofisini, huwezi kuona. Amefyeka. Yaani wewe hata nyoka akianza kutembea unamuona. Sasa wewe nyoka huko akiingia anapotelea huko. Haya maisha gani ya uchafu?
Amen.
Haya maisha gani ya uchafu? Yaani akiingia nyoka huko hata chatu anapotelea huko. Hii ni shida kabisa. Uwe msafi hata kama uko kimya kwa jina la Yesu.
Amina.
Hata kama hutaki kusema amina, upone.
Amen.
Sasa wewe unajisahau kabisa, unakuwa kama nani, kama lambo yuko porini, kama nyani. Nyani, umewahi kuona nyani amenyoa? Umewahi kuona nyani hana yani hana nywele? Isafishe. Mabinti wa wengi wametenda mema, lakini wewe unatakiwa kuwazidi wewe wote.
Amina.
Wewe unatakiwa kuwazidi wote. Wewe unatakiwa kuwazidi makahaba.
Amina.
Wewe unatakiwa kuwazidi machangudoa.
Amen.
Machangudoa wanajitengeneza vizuri, wanajipulizia na kenyewe. Jua kwamba wanaume wengi hawapendi mapoli. Na hata nyie wanaume kama hutaki poli, na wewe toa poli hilo. Halo?
Amen.
Unanipata kwenye network?
Yes.
Nitakuja huko mbele, nitafundisha.